Salimia. Haya, acha mimi niwasalimie. Shikamoni.
Marahaba, shida yako nini?
Sawa. Anko yenu yupo humu ndani? Nawauliza jamani. Anko yupo?
Hayupo.
Ameenda wapi? Sina wauliza. Ameenda wapi? Sawa. Acha nimsubiri huko ndani.
Tushakwambia hayupo.
Hivi nyinyi ni watoto au watu wazima? Mbona mna majibu ya shoti hivyo?
Hivi mdada ni mtu mzima mtoto? Mbona una maswali ya kitoto sana?
Ah. Aya, sawa. Babe, hivi unajua leo nimekuja kwako, nimewakuta wale wajomba zako walivyonijibu. Yaani sijapenda hata kidogo. Yaani wamenijibu majibu ya shiti. Cha kwanza hata salamu hamna. Eti naambia mimi niwaamkie wao.
Hivi vitu unavyoniambia ni vya kweli au unaanza naye kunitania tania siku hizi?
Nawaamkia hivi kiutani wameitikia. Eti marahaba. Namuuliza haya, mjomba wenu yuko wapi? Hayupo.
Basi sawa. Hilo swala niachie mimi, maana wala wajomba zangu nawajua. Hasa hasa sana atakuwa yule Minele yule mkubwa mkubwa yule. Maana yake yeye ndo ana kimdomo mdomo sana kabisa yule mjomba wangu namjua. Lakini tuachane na hayo mpenzi wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Ngoja kwanza nifike nyumbani nikaandae maandalizi mazuri kabisa ili ukija usikute tena kama zile changamoto hizo kutana nazo tena hapo awali kipindi mimi sipo, sawa?
Haya, mimi nitafanyaje? Wewe ndio mwamuzi.
Sije kukuangusha.
Ndio.
Sawa.
I swear to God, moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu, yeye ndo chaguo langu.
Hivi nyie ni nani aliyoambia mgeni wangu akifika hapa mfukuze? Sinaongea na nyie. Ni nani aliyoambia mfukuze mgeni wangu alivyokuja hapa? Na maana amesikia wewe inakuwaje?
Mjomba Samia, turudi tena.
Mjomba tusamee, turudi tena. Nyinyi iko siku nitawafanya kitu hatari nyinyi humu ndani. Hehe. Unajua sasa hivi nyinyi watoto mmenizoea vibaya. Iko siku nitawasagasaga, nitawatwanga twanga, niwasagesage, niwaweke kwenye friji. Alafu niwe nakunywa juisi baridi nikiwa nimetulia, si ndio? Maana tunavokaa humu ndani tunacheka, tunafurahi. Hey, tuko na mjomba. Mnaona hicho chochote hakitoshi, si ndio? Sasa siku nikivuta bange zangu za Morogoro, yani zile bange za milimani zile, nikizipiga hapo, nitakavyoingia humu ndani nitawatoa masikio yenu nyinyi. Sasa wewe hapa, cheki vimacho vyake vinavyoniangalia kwanza hapa. Sasa mimi naondoka, narudi na mgeni wangu hapa. Nitakapofika naye hapa, ule nisikie nye, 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 nye. Mfunge hiyo midomo yenu hiyo. Tunaelewana zinda? Hey.
Nitawafinyanga finyanga, nitawatwanga twanga, nitaweka kwenye glasi, nitawasaga saga, nitakunywa juisi yangu ya baridi.
Alo, mpaka useme.
Yule nani tena? Kwani mjomba kashakuwa mwalimu?
Ina maana hujui tabia za mjomba?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Lakini wewe mwalimu gani, mbona umesuka?
Oh. Unajua mimi nimefundisha sana London. Kwa hiyo kule London vitu kama hivi ni kawaida sana. Nashangaa huku Tanzania mnashangaa sana. Okay, sawa. Mimi ni mwalimu na nimependa kuwa mwalimu wako. Nadhani wewe ndio utakuwa mwanafunzi wa kwanza kuwa mwelewa. Na kitu pekee ambacho nilichokuwa nataka ni kufundisha kwa vitendo. Vipi, uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Lakini ninachokiomba usipige kelele wala usiniogope. Sijui unanielewa?
Mjomba, samahani na maongezi na wewe kidogo.
Ah, Zendaya. Sawa.
Haya, nawe mwenzetu umekuja kufuata nini hapa?
Mimi nimekuja kusoma.
Umesikia mjomba wangu ni mwalimu? Haya, toka usije ukatusababishia matatizo. Toka!
Zendaya, umenitoa kule, umeniambia unataka tuzungumze mimi na wewe. Dakika ya pili sasa saizi inaenda, hujaongea chochote. Haya, niambie unachotaka kuzungumza na mimi.
Mjomba, nimesahau hata cha kukwambia.
Yaani mjomba, nimesahau hata cha kukwambia. Sasa na utu uzima wangu wote huu umenitoa pale nilipokuwa nimepumzika, umenileta hapa. Unataka kuniambia kitu. Sasa unaniambia mjomba, nimesahau hata cha kukwambia. Ina maana mimi unaniona saizi kama babu yako, si ndio? Huna babu, si ndio? Hivi nyinyi watoto wa dada yangu, mimi mnanionaje onaje? Mbona mnapenda sana kunisumbua sumbua kwenye hii nyumba? Yaani mnataka mimi nisikae kwa amani hapa nyumbani kwa sababu yenu, si ndio? Mnapenda sana kunichanganya changanya. Mnapenda sana kunisumbua. Kwa nini nyinyi mnapenda sana kunisumbua? Hasa wewe hapo na yule dada yako Minele. Mnanisumbua sumbua sana. Nisemeje ili nyinyi mnielewe? Unanitania siku hizi, si ndio? Haya, niambie unachotaka kuniambia sasa.
Basi nisamee mjomba.
Basi nisamee mjomba. Yaani umenitoa kwenye dili langu la maana pale, mimi nazungumzia madili mazito, madili makubwa kama yale. Alafu unakuja unanitoa na basi nisamee mjomba. Wewe mtoto wewe. Mimi niheshimu, ni mjomba wako. Msione nisipate pate shida kwa sababu yenu. Mpuuzi.
Yule mgeni wangu nimemwacha hapo yuko wapi?
Nimemuona kaenda hivi nje.
Kaondoka huko nje. Kaondoka nje kweli au umemfukuza wewe?
Sijamfukuza, kaenda nje.
I see.
Wewe nani? Wewe nani?
Sasa wewe vipi tena mbona tunaanza kutiana tena sasa pressure BP hapa? Hivyo vipi sasa? Mbona uko uchi? Nguo una vipi?
Yaani nilichokutana nacho huko ndani. Nicho kwanza nieme kidogo.
Pombe ndo nimetoka kununua huku sasa hivi. Cha ajabu wewe ndani tayari ushalewa sasa. Eh?
Nimeelewa eh? Kwa hiyo na mimi nimeelewa, si ndio? Yaani nakwambia kitu kicho ambacho kipo kabisa, humo ndani kuna mtu. Yaani mtu, yaani mimi hata simuelewi yule mtu aina gani, haki ya Mungu nakwambia. Kaja ni
Wewe ushajua tayari. Wewe unataka kunikimbia eh? Yaani nyumba ina fence. Huyo mtu ndani yani atokee wapi? Humo mtu anayetisha humo ndani atokee wapi? Kwa hiyo mimi nafuga misukulu humo ndani au si? Au ndo mipango yako tu ambayo ulioipanga kwamba akitoka huko tunakutana getini, mimi naondoka zangu. Fresh, haina shida. Twende basi ukachukue nguo zako vae uondoke.
mimi niende ndani? Hey, siendi. Haki ya Mungu siendi. Naomba kanichukulie nguo zangu niletee hapa, nivae niondoke zangu nyumbani. Siwezi mimi maisha haya mwenzio. Kutishana tishana hivi siwezi.
Latifa, hizo pigo unazoniletea mimi nazijua kwa sababu mimi ni mtu mzima. Lengo lako ni kunikimbia, basi fresh. Nisubiri hapa, nitakuchukulia nguo zako uende nyumbani kwako.
Hii nyumba ina mauzauzau. Eh? Mbona sielewi? Yaani kajitu kafupa fuka upi? Ah. Takuniingiza mimi mkenge? Sio kweli. Ah, nitoe msukule mimi. Ende tu.
Zendaya. Minele. Haya, njooni huku. Kaeni kwanza hapa. Shangazi yenu ameniambia ameona kitu cha ajabu humu ndani. Vipi na nyie mmekiona hicho kitu cha ajabu?
Hapana, sisi hatujakiona.
Na hata huyo shangazi mwenyewe hatujamuona.
Okay, sawa. Au nyie tayari mshaanza hapa kumfanyia vitu vitimbwi vitimbwi hapa shangazi yenu? Maana nyie ujue sasa hivi hii nyumba yani siwaelewelewi kabisa yani. Mmeanza kunifanyia vitimbwi vitimbwi mimi, inawezekana hata huyo shangazi yenu mwenyewe mmemtisha tisha huyo mwenyewe wenyewe. Nyie watoto jue mimi sasa siwaelewelewi nyie.
Hapana, sisi hatuhusiki.
Sawa. Kama msike nendeni ndani mkalale.
Mjomba leo tumemkomesha.
Lakini sasa kaja na pombe, tutafanyaje?
Na mbinu.
Mbinu gani? Mjomba! Mjomba! Mjomba, msaada!
Una shida gani?
Mjomba, mbwa yuko pananing'ata.
Yaani Zendaya. Mbu tu kukung'ata ndio mpaka waanze kunipigia kelele. Mimi nimetoa zangu na starehe zangu kule. Zendaya, uko serious kabisa? Haya, neti umeweka pembeni. Umekaa hivyo sasa unalala hivyo afu baadaye unaniambia oh, mbwa ananisumbua. Mbwa ananisumbua wa kunipigia kelele za hivyo kweli? Jamani, mniache nitulie. Nitulie, kuna muda ungetoka, mniache nitulie. Mnanisumbua kuanzia asubuhi, mchana, jioni, mnanisumbua. Sasa hivi nimetulia pale na kunywa kinywaji changu kizuri kabisa kinashuka. Unanipigia kelele tena nije huku, mbwa anakusumbua. Wewe tusisumbuane, tunaelewana? Naomba hapo ulale utulie. Tunaelewana? Sitaki tena kusikia kelele kelele hapa. Niache nikaendelee kunywa kinywaji changu. Tunaelewana? Ah, watoto kweli mwaka wataniua. Yaani pombe nimeweka hapa, nimetoka nimeenda zangu hivi nimerudi pombe tena sikuti. Ndio haya mauzozo yanayoonekana. Ah, sikubali. Haya sio mauzauza. Pombe yangu amenifichia. Haiwezekani mimi nitafute hapa pote hapa mimi pombe nisione na nimeweka hapa. Glasi moja nayo nimelewa. Wataenda kuniambia pombe yangu iko wapi? Wewe Minele. Zendaya. Minele. Minele. Hey, hey. Hiyo michezo mnayoicheza mimi naijua. Mwenzako kaniita hapa, wewe umepita hapo umechukua pombe yangu. Mnataka kuniingia maungoni, si ndio? Oya, jamani. Wewe Minele. Nitapita na huu mlango na nikipita na huu mlango kazi mnayo nyinyi. Hivi hawa watoto wananionaje mimi sasa hivi jamani mimi hapa? Mbona wananitesa? Huu mwaka kweli utaisha mimi bila kweli kuniua kabisa hawa watoto. Minele. Sawa. Sawa, sawa. Hawa watoto wa dadangu hawa. Ehe. Zendaya na Minele. Huyo hapa nadhani mshawahi kumuona. Shangazi yenu tutakuwepo naye hapa. Majukumu yote ya humu ndani yatakuwa chini yake, sawa? Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na yeye ndo atakayewafulia, atakayewapeleka sehemu yoyote ile mtakayotaka. Mmenielewa?
Sawa mjomba, tumekuelewa.
Na wewe na?
Ndio mjomba, tumekuelewa.
Sawa. Nanielewa. Hawa hapa ni wajomba zangu. Nawapenda sana. Na furaha yangu mimi ni kuona wajomba zangu wana furaha. Na kitu pekee ambacho ninachokipenda, yani hata chakula ni bora usiniwekee mimi, ila hawa wajomba zangu wale. Si unanielewa?
Kumbe sasa nitakuwa na kwenye makusudi ili nisema watoto wamaliza.
Sasa mmesikia nyinyi zile vurugu na vitimbi mlivyokuwa mnanifanyia humu ndani, sitaki mfanyie shangazi yenu. Tunaelewana? Nataka muwe watoto watulivu wenye amani, mpende shangazi yenu na shangazi yenu naye awapende nyinyi. Tunaelewana? Maanake vurugu vurugu mlizokuwa mnanifanyia ni nyingi hapa. Hizo sizitaki sasa zitokee.
Nadhani mmenielewa. Sasa nendeni kwanza kawachezeni kwanza. Mimi niko na shangazi yenu.
Yaani kabati kama vijaosha siku na mwaka basi si tayari. Kumbe hivi vyombo havijaoshwa. Menele, njoo. Naomba uchukue vyombo hivyo kaoshe.
Kwani wewe anti unafanya kazi gani? Sioshi.
Hivi ni mimi nimesoma au sijasikia masikio yangu? Hakudadika. Huyu sio mimi. Eti sioshi. Hivi watoto wanajua vizuri au? Ni leo. Ukisikia kupatikana ndio huko leo. Simba kakabwa kwenye fi.
Anti, nataka chakula.
Saa nne unataka chakula tena? Kwani una minyoo? Eh? Shika kana chips pale.
Sitaki hela, nataka chakula.
Ah, sawa. Baby, hivi unajua leo nimechoka sana.
Pole sana mke wangu.
Alafu tena namwambia Menela nisaidie kuosha vyombo. Sasa amenikatalia.
Ina maana Menele kafikia hivyo tena? Akujeulie wewe tena anti yake.
Baby, na ndio maana nimekuambia kwa sababu sijataka kukuficha.
Sawa mke wangu, lakini pole sana. Najua unapokaa hapa ndani unapitia misukosuko mingi sana. Na ndio maana unachoka na vingi. Ukicheki wale wajomba zangu, mimi mwenyewe pia na kazi kazi ndogo ndogo za hapa ndani, kwa hiyo lazima uchoke. Pole sana.
Aya. Sasa ngoja nikakuandalie maji bafuni uende ukaoge.
Sawa mke wangu, ndio maana nasema unachoka sana. Lazima unijali mimi, ujali wajomba zangu.
Lakini ndo majukumu yangu.
Sawa, nenda jamani. Mtoto wa Kimwela huyo.
Mwenzako nimetoka huko kwa anti. Nimemwambia anipe chakula. Yaani mpaka akome.
Mimi mwenyewe asubuhi kaniita. Eti ananiambia nioshe vyombo. Nimemkatalia.
Kumbe ndo mlivyo eh? Nikitoka mimi mnamjeulia anti yenu, si ndio?
Mjomba tusamee.
Mjomba
Niwasamee vipi kila siku mnarudia makosa haya haya? Kila siku tunaongea hili hili. Na pale niliwaelekeza kabisa kwamba hii tabia ife, lakini hamtaki kusikia. Sasa trip hii nawapeleka kijijini kwa bibi yenu, mnanielewa?
Tusamee mjomba.
tusamee mjomba.
Mnyama tusamee, hatuturudia tena. Kila siku mnanisumbua nyinyi watoto. Sasa hizi anti yenu yuko hapa ndani. Baada mfurahi, mpo na anti anawapikia, anawajali, anawathamini, lakini bado huyo huyo tena mnamtoa tena kijasho. Nyinyi hii hapa trip hii sitokubali. Mtarudi kijijini. Dada, nimekuletea wanao hawa. Unavyoona hawa watoto ni wasumbufu hatari. Toka walipofika pale nyumbani ni usumbufu mwanzo mwisho. Kiukweli sasa nimeshindwa kabisa. Yaani siwezi kukaa nao. Hakuna kitu ambacho wanachonisikiliza pale nyumbani. Niongee chochote. Sio huyu wala huyu, wote hao unavyowaona. Hakuna dadangu ambaye mtoto hata mmoja anayenisikiliza mimi. Hapana. Nimeona hawa nije nikuletee hawa, kaa nao, wakishakaa fresh nakuja kuwachukua waendelee nyumbani.
Kaka, yani kweli wewe ndo unasema hivyo? Eh? Hivi kaka yangu watoto wamekukosea kweli ndo uwabebe uwarudishe kweli? Hivi huoni kama mimi nina hali ngumu sana?
Dada, sio kwamba nawakataa. Hawa ni wajomba zangu. Lakini laiti ungeona vile vitimbu wanavyonifanyia pale nyumbani kwangu. Dada, mimi pale kwangu sikai kwa raha. Yaani unavyoona hivi sikai kwa raha. Kila chochote ninachokifanya hivi vitoto vinanipinga. Kaja anti wao wamemfukuza na majibu ya shortcut shortcut wanampa. Nikasema sawa, haina shida. Nimetulia hivi. Nikachukua sasa pombe yangu. Hicho ndio kitu pekee ambacho kinachoniuma. Mimi nimetulia, pombe nimeweka chini. Glasi ya kwanza naweka hata haijaisha. Nasikia mmoja hapa anapiga kelele. Tena hiki hapa ndio kinapiga kelele. Nikaenda kule sasa nikifate, kina shida gani? Kianko changu. Ehe, mmoja kumbe kazungukia kwao kachukua pombe yangu. Tafuta tafuta pombe sijaiona. Sasa hivi ni vitoto vya kukaa navyo pale nyumbani. Mimi nikae na vitoto vya ajabu kama hivi. Ninachokwambia dadangu, hawa ni wajomba zangu mimi. Kaa nao, wakishaelimika mimi nakuja na wachukua. Maana yake hawa mimi siwezi kuwakataa na sijawakataa.
Ndo uwabebe mpaka uwarudishe? Mbona kama unakosea kakaangu? Eh? Yaani mimi na wewe atakaweza kuwatunza hawa watoto au kuwakanya nani kama sio wewe? Lakini watoto wangu mimi si ndio watoto wako kaka? Mpaka umewabeba umewarudisha. Hebu fikiria mara mbili mbili kakaangu.
Hawa ni wajomba zangu, sio kwamba mimi nawakataa. Ila ninachozungumza inawezekana wakielekezwa na mama yao wataelewa. Kwa sababu kama mimi mjomba wao ameshindwa kunielewa, mama yao atamuelewa. Sio kwamba nawakataa. Na ndio maana sikusema kwamba wasije tena nyumbani. Nitakuja kuwafuata mwenyewe dadangu. Watakaa pale nyumbani kama kwao, ila wakiacha viroja vyao walivyokuwa wananifanyia pale nyumbani kwangu. Dada, ile nyumba mimi nimejenga ili nistarehe, nitulie. Lakini bora joto au mbu kuliko hivi vitoto unavyoviona hapa. Hapa sasa hivi vilivyokaa vipole, viangalie viuso vyao kwanza. Ah! Hivi vibaki tu hapa hapa. Mimi naenda.